Hii ni TUNESPOT ndani ya Masifa Entertainment. Abdul The Monster. Nani anastahili kupewa taji la umalikia wa muziki wa Bongo Flava mpaka sasa hivi kati ya Nandy, Zuchu, Maua Sama na wasanii wengine wa kike ambao wanaendelea kufanya poa sana kwenye muziki wa Bongo Flava? Tunakuja kujadili kuhusiana na nani ambaye anastahili kupewa crown ya muziki wa Bongo Flava kama malikia wa muziki huo. Taji hilo la malikia wa muziki wa Bongo Flava ni taji ambalo kwa sasa hivi halina mtu ambaye ni sahihi kupewa. Sasa tunakuja kuangalia, je, hiki ambacho Lubasha ameanzisha kama mjadala kinafaa au hakifai, na vipi maoni ya mashabiki kuhusiana na hiki ambacho Lubasha na wakazi wamekiongelea kuhusiana na crown ya malkia wa muziki wa Bongo Flava. Lubasha Junior amekuja kutoa maoni yake kuhusiana na hiki hapa. Lubasha ameandika hivi: hivi bado hamjaamua kumreti Zuchu kama anatakiwa sasa apewe taji la Bongo Flava Queen? Hilo ni swali ambalo Lubasha amekuja kuuliza kuhusiana na namna gani ambavyo mashabiki wanaangalia, wanatazamia mchango wa Zuchu kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava mpaka sasa hivi, na vipi hawajafikiri kumpa hicho cheo cha malikia wa muziki wa Bongo Flava mpaka sasa hivi, au wanafikiria vipi kuhusiana na Zuchu kupewa taji hilo la umalikia wa muziki wa Bongo Flava. Sasa hapa Wakazi amekuja kujibu kwa hoja pia za msingi na kutoa maswali kwa Lubasha kuhusiana na maoni yake ambayo ametoa, ambayo wanataka kujua watu wanafikiria nini kuhusiana na Zuchu kumpa taji la umalikia wa muziki wa Bongo Flava. Wakazi ameuliza haya maswali hapa: ana album ngapi? Ana album au EP yoyote ambayo ni timeless au classic? Ana tuzo ngapi? Ana show zake mwenyewe ngapi? Halafu ameprove kuwa anaweza kuperform live. Ana wasanii wangapi wanaomuiga? Proof ya impact. Hayo ni maswali ambayo Wakazi amekuja kuuliza. Ni maswali sita ambayo Wakazi amekuja kuuliza, au vigezo sita ambavyo Wakazi amekuja kuvitaja, ambavyo je, kweli Zuchu amekamilisha vigezo hivyo ambavyo vinatakiwa? Ajeshi hapo Wakazi ameendelea kwa kusema anafanya poa sana, hits, following, visibility na kadhalika, haipingiki, ila taji hulibebi tu kirahisi, ikiwa unavyofanya wengine wanafanya pia, na bado hiyo list hapo juu wanaikava pia kikamilifu au to an extent kukuzidi, na one day yes. Wakazi amekuja kuonyesha kuwa japokuwa labda anaweza kuwa amefanya baadhi ya hayo mambo hapo juu, lakini kuna watu wengine ambao wanafanya kama hivyo hivyo ambavyo yeye pia anafanya, au watu wengine ambao wanafanya zaidi ya kile ambacho yeye anakifanya. Kwa hiyo ni mjadala ambao kwa sasa hivi hawezi, yani alikuja kumaanisha kuwa kwa sasa hivi bado level zake hazijafikia kutunukiwa taji la malkia wa muziki wa Bongo Flava. Labda akipambana zaidi, siku moja itakuja kufikia huko akapewa taji hilo la malkia wa muziki wa Bongo Flava. Ndicho kitu ambacho Wakazi amekuja kumaanisha kwa kusema kuwa taji hulibebi tu kirahisi, ikiwa unavyofanya wengine wanafanya pia. Yani amemaanisha kuwa wanawake wengine ambao wapo kwenye game ya muziki wa Bongo Flava wanafanya kama kile ambacho Zuchu anakifanya, alafu pia na bado hiyo list hapo juu wanaikava pia kikamilifu au to an extent kukuzidi. Yani wanaifanya hiyo kazi ambayo yeye anaifanya, lakini inawezekana wakawa wanaifanya kama yeye au wakaifanya kwa yenye ubora zaidi ya vile ambavyo yeye anafanya. Kwa hiyo ni bado sana. One day yes, yani ipo siku moja ambayo inawezekana, lakini sio kwa sasa hivi. Labda akipambana zaidi hicho kitu kinaweza kikawezekana. Hayo ni maoni ya Wakazi kuhusiana na mjadala ambao umeanzishwa na Lubasha kuhusiana na Zuchu kutunukiwa taji la umalikia wa muziki wa Bongo Flava. Lakini pia je, mashabiki wamechukuliaje jambo hili? Mashabiki wengi wamepinga na kusema kuwa kwa sasa hivi ni bado, japokuwa watu wanamchukuliaga Wakazi kama mtu ambaye amepinda zaidi, yani ni mtu ambaye anakuwa kila muda analeta maoni kwenye mambo ya wasanii wengine, ni mtu ambaye labda anapenda sana kutoatoa maoni, anashindwa kufanya kazi. Lakini watu wengine wamemaanisha kuwa Wakazi alichokiongea yupo sahihi kabisa, kwa sababu ili mtu tunukiwe lazima au tunukiwe taji lazima ufanye kitu zaidi ya wale watu ambao labda umewakuta au wamekukuta wewe. Hivyo basi ukifanya ubora zaidi na zaidi mara kadhaa ya wao, unaweza ukatunukiwa. Vipi maoni yako kuhusiana na mjadala huu ambao unaendelea huko mtandaoni mpaka sasa hivi kuhusiana na Zuchu kutunukiwa taji la malkia wa muziki wa Bongo Flava? Je, anastahili au hastahili kwa sasa? Na nani ambaye wewe unaona kuwa anafiti au anastahili kupewa taji hilo la malkia wa muziki wa Bongo Flava? Mimi ni Abdul The Monster na hii ni Masifa Entertainment ndani ya TUNESPOT. Siku ya leo tulikuwa tunakuja kukuletea mjadala kuhusiana na nani ambaye anastahili kutunukiwa taji la malkia wa muziki wa Bongo Flava. Ni halafu sahau kusubscribe, like na kucomment.